Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani imedhamiria kuongeza msaada wake kwa Ukraine ili iweze kufanikiwa katika uwanja wa vita. Hata hivyo, mfuko wenye faida wa msaada wa kisiasa na vitendo kwa Ukraine umezidi kuongezwa na Marekani, Blinken ameongeza. Waziri huyo wa mambo ya nje Bwana Blinken amesema siku ya Jumatatu kwamba ingawa ilikuwa mapema mno kutabiri ni wapi mashambulio ya Ukraine yangeelekea, Washington ilikuwa na imani kwamba Kiev itaendelea kutoa ardhi yake inayomilikiwa kwa mabavu na Russia. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington siku ya Jumatatu, waziri huyo wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken amesema Marekani imedhamiria kuongeza msaada wake kwa Ukraine ili iweze kufanikiwa katika vita. Anaamini kwamba wakati huu ambapo inaendelea kuipa silaha pamoja na fedha, ni wazi nchi hiyo itaweza kufanikiwa katika mapambano na katika uwanja wa vita dhidi ya vikosi vya Urusi. Mfuko wenye faida wa msaada wa kisiasa na vitendo vya Ukraine, Blinken aliongeza akisema kwamba pia inaweza kutarajiwa katika mkutano ujao wa NATO huko Vilnius kwamba msaada zaidi kwa Ukraine utapelekwa ili tu waweze kushinda vita dhidi ya mahasimu zao Urusi. Blinken amesema ingawa ni mapema mno kutabiri ni wapi Ukraine itaongoza, Washington ina imani kwamba Kiev itaendelea kuchukua ardhi yake inayokaliwa na Urusi. Urusi imeanza kuchukua eneo la Ukraine la Crimea mwaka 2014 na Urusi iliweza kuhakikisha Crimea inakuwa sehemu ya Urusi baada ya kura iliyopigwa na wananchi wa Crimea kutaka kujiunga na Urusi. Lakini pia Marekani inaamini kwamba Urusi ilitumia mabavu kuchukua Crimea na hata wakati huu inapoendelea na operesheni yake ya kijeshi katika ukanda wa Donbas, inaamini hakukuwa na kura ya maoni iliyofanywa na viongozi au raia katika eneo la Donbas waliokubali kwamba eneo la Donetsk, Luhansk, lakini Zaporizhia na Kherson yawe sehemu katika ardhi ya Urusi. Ukraine inasema tangu kuanza kwa mashambulizi yake wiki iliyopita, vikosi vyake vimepata hasara kubwa mno katika maeneo mbalimbali, hasa eneo la Kherson na Zaporizhia. Lakini wanadai kwamba katika eneo la Bakhmut wameanza kukomboa baadhi ya vijiji. Katika hotuba yake kwa njia ya video ya Jumatatu usiku, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alibainisha maendeleo ya vikosi vyake wakati wa vita vikali na licha ya kuwepo hali ya hewa isiyofurahisha. "Nguvu ya wapiganaji wetu bado inazaa matokeo," alisema Zelensky, akimshukuru kila mtu ambaye yuko vitani sasa hivi. "Kila mtu anayeunga mkono wanajeshi wetu kupambana katika maeneo husika," aliongeza Bwana Volodymyr Zelensky. Afisa mmoja wa Ukraine amesema Jumatatu kuwa wanajeshi wa nchi hiyo walichukua udhibiti wa Storozheve, kijiji katika mkoa wa Donetsk, kama sehemu ya kukabiliana na mashambulizi na watu wa Urusi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The Hill TV Tanzania.